Pemba kule niliwaambia, na Pemba ndio maana tunawapiga, tunawaambia hivi, wabunge na wawakilishi, shukeni kwa wananchi waliokuchagua. Tunajua uwezo wenu si mkubwa sana, yako mambo mnayaweza. Najua huko watu wanataka maokoto sana, ndio maana sometimes mnakwepa, lakini mimi nikupeni rai, msikwepe. Unaloweza kulifanya lifanye, huna uwezo hili sina uwezo, lakini wananchi wakikutakeni wakupateni. Simu zenu mnaziweka bizi, unaweza ukapiga simu na ndio hapatikani. CCM oye! Si tumesema tuelezane ukweli au vipi? Maana ukweli una pande mbili au vipi? Haki na wajibu watoto, haki na wajibu watoto. Hichi chama cha wananchi wanyonge, chama chetu aliyelipwa ni katibu wa mkoa na wilaya, sasa hivi kaongezeka na mwenezi tu. Wote hawa wanajitolea. Hivi karibuni tu kwa huruma na mapenzi ya Dkt. Mwinyi akatuagiza ofisi kuu tufanye uhakiki wa mabalozi, ana mpango mzuri unakuja. Lakini kilipo chao hawa ni kuona mnarejesha shukurani tu, na shukurani yenu kuwa karibu na wao, kuwasikiliza. System wewe pale nilisema mkafurahi, lakini narudi kwenu mabalozi, na nyinyi mna matatizo. System oye! Hivyo system. Na mimi niseme wazi, mimi mnizoee tu bwana, mimi ndo mwenezi nilivyo. Mzee Ngusa ananifahamu, wale waliokuwa wananchi wa zamani wananifahamu, kuna Abdul Ghaffar. Mimi kusema ukweli ndo kaida yangu. Mabalozi na nyinyi tuache nongwa. Mbunge au mwakilishi, unaomba shida yako, una shughuli ya mwanao na jambo lako, anakwambia subiri, imekuwa nongwa. Hawa jamani hawana mpesa pesa, si ndio? Na sisi tukiamua jambo tuwe na subira, tunakubaliana basi na sisi tusiwe tena umemwambia Abdul Ghaffar, maana nyie ndio mko leo hapa, nitakupigia nyinyi kwa niaba yenu. Ikawa tena Abdul Ghaffar hafai, ukasahau mazuri yote. Hawa binadamu kuna siku wanakuwa nacho, kuna siku hawakuwa hana. Lakini kwa yale mambo, ukiacha mambo ya kibinafsi, kwa yale mambo yanayohusiana na chama, maombi yenu yapelekeni kwenye ngazi husika. Pelekeni tawini, tawi litafikisha jimbo, jimbo litavuta mbunge atambebene kwenye kamati ya siasa. Kuna tawi hili linahitaji dirisha, linahitaji mlango, hawa watakuwa wepesi kutekeleza yale yenu binafsi, mnaweza kwenda wenyewe, lakini yale ya chama pitisheni kwenye utaratibu wa chama. CCM oye! Lakini nyingine nisome, nilizungumzia suala la uchaguzi wa dola, sasa tunakwenda kwenye uchaguzi wa chama. Jamani, tuligombea nafasi wengi humu, kuanzia ngazi ya madiwani, sore ngazi ya mashina mpaka ngazi ya taifa. Kuna watu wamejengwa nongwa na wanaumiza watu mpaka leo, kwa kuwa tu mimi niligombea mgeti, mimi niligombea labda mwenyekiti wa wilaya, nimegombea mwenyekiti wa mkoa, Abdul Ghaffar na Soraja hakuniunga mkono, basi imekuwa nongo katika kufanya kazi zao.
Viongozi tuache tabia hiyo. Uchaguzi umekwisha. Haiwezekani kwenye uchaguzi watu wote wakakuunga mkono, hilo halipo. Wako watakuunga mkono, wako watakuunga mkono, ndio demokrasia ya chama chetu. Lakini haitakiwi tena mwenyekiti wangu wa wilaya, kwa kuwa hawa wengine hawakukupa kura ikawanongwa, hatuwezi kufika. Na kwa staili hiyo, wakati wenu ukifika na nyinyi wenye viti, tutakushughulikieni, maana hamkubali. Kama tuna chaguzi, lazima watu watagawanyika tu. Wewe umeshapata kiongozi, unatakiwa uwaunganishe watu, usiwagawe watu, usiwe na kundi hawa.